Sisi kama jamii ya Waluhya kupitia kwa makanisa yetu, haswa Baba Askofu, tunaomba wazee wetu wakati wanapokuwa wazee wakuje wakae ndani ya kanisa ili wazidi kutubu yale mambo ambayo wamefanya, wakienda ama wakirudi kwa Baba warudi kwa njia mzuri, sio wazidi kupotosha watu wetu. Haswa tunamwambia mzee wetu Francis Atwoli, wacha kupotosha Waluhya. Waluhya wako na viongozi wao, sio kila mara unakuja na leo unasema hili, kesho unasema vile. Katika jamii ya Waluhya wazee walikuwaga na msimamo, na wakisema jambo wanasema mara, sio leo unasema hili, kesho unabadilika. Hatutaki wazee wa kupotosha kama hao, na wazee wa kupotosha kama hao kama kina Atwoli, tunasema pepo mbaya riswa kwa riswa.
Kuna mzee analeta confusion katika Western mpaka tunachekwa, watu wanasema watu wa Western hawana mwelekeo. Nyinyi hamna mwelekeo? Si mko na mwelekeo? Huyu mzee kama hata Bishop Shadiba anajua hii maneno. Ukishatawaza mtu, mmesema fulani ndiye kiongozi wetu, tena mtarudi mrudie mara mbili, mara tatu, mara nne. Si mtu anatawazwa mara? Tulienda Kakamega, wakatawaza Musalia Mudavadi kama kiongozi wa Western. Na hata saa hii hatutaki Mudavadi akuwe kiongozi wa Western. Tunataka Mudavadi akuwe nini? Mnataka Mudavadi akuwe nini? Sisi tunataka tutembee pamoja kwa umoja. Ndio nimesema mimi kama mama nataka nitembee na kila mtu. Hawa akina Ziaya, kila mtu, wakina MCA wa North Maragoli, wote MCAs wa Vihiga County, tutembee tuongee lugha, tukijua tunaweka Musalia Mudavadi wapi? Mbele. Aende kupambana huko na atuletee kiti ya urais hapa Vihiga County. Na wale wazee ambao wataleta shida, kama baba yetu ni mzee mzuri, he's a good father, na lakini labda ulimi uliteleza. Na kama ulimi uliteleza, tuambie Mungu amfanye nini? Amsamehe.